Baadhi ya wabunge wanaoegemea chama tawala wameazimia kuunga mkono pendekezo la mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a linalolenga kuhakikisha kuwa maeneo yao ya uwakilishi yanatambuliwa kutokana na kuwa na idadi kubwa ya watu. Wakiongozwa na mbunge wa Lari Mburu Kahangara, wabunge hao walisema kuwa maeneo bunge 26 yanayosemekana kutotimiza mahitaji ya idadi ya watu 164,000 wanaohitajika hayapaswi kuunganishwa na maeneo bunge mengine bali yanastahili kuruhusiwa kuimarisha idadi ya watu polepole hadi yafikie kiwango kinachohitajika. Wabunge hao walisisitiza kuwa idadi ya watu katika baadhi ya maeneo bunge ni ndogo na hivyo hayapaswi kuwa yakipokea mgao sawa wa pesa na maeneo bunge mengine yenye idadi kubwa ya watu.
Protect hawa na hatuwezi kuongezea wale ambao wako na upungu, wako na constituencies ambazo ziko na watu wengi. Itamaanisha either tubadilishe katiba, kama sio hivyo tuende na katiba protection ilifika mwisho, hizo constituencies ziwe maji, alafu tuweze kupata zile ambazo ziko na watu wengi ziweze pia kugawa.
Tutaunga mkono ya kwamba hizi constituencies zisiguzwe, lakini zile constituencies ambazo ni kubwa kama kwa mfano Juja, Ruiru na hata Thika na zinginezo ambazo ni kubwa ziko na population kubwa, tukasema lazima hizi constituencies tufanye some amendment ama tufanye boundary amendment ndio tuweze kupata constituencies nyingi kulingana na wingi wa watu ambao tuko nao pale pale.
Constituency hizo zingine ambazo zilikuwa ziishe, tunataka kusema ya kwamba watu wamekuwa wengi, watu wameongezeka katika hizo constituency, na zikimalizika tutaendelea kuwa underrepresented even before we sort the problem we already have of Githurai, ambayo ndiyo constituency kubwa sana katika taifa la Kenya.